Ni vilio na simanzi vikitawala kwenye mwaro wa Bunena uliopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera baada ya mwili wa Rwegasira Jackson aliyekuwa na miaka 14 kuopolewa kwenye maji tangu alipozama akiwa anaogelea na wenzake siku ya Jumapili ya Septemba 15 mwaka huu. Hapa tumempata Jafes Jarwesi ambaye alishiriki katika jitihada za kuupata mwili huo. Anasimulia kwa kina tukio lilivyokuwa.
Mimi jana nilikuwa ziwani navua. Sasa wakati navua nilikuwa mwambao mwambao na ziwa. Sasa wakati naendelea kuvua nikasikia watu wawili wananiita wanaume pale darajani pale panaitwa Bukoba Club. Sasa wakati niko pale naendelea kuvua, wale watu walivyoniita nikakaribia karibiana nao kidogo, nikawauliza vipi, wakasema kuna mtoto wetu amezama kwenye maji siku ya Jumapili, kama utaona maiti yoyote huko utushtue. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikaendelea kuvua. Jana sikuwa nimeona mtu yeyote au taarifa yoyote. Sasa na leo tena nikawa nimerudi tena ziwani kuvua. Wakati navua nilivyokuja nikafika maeneo ya beach hapa Bunena hapa, nikakuta tena watu wanatafuta. Sasa wakaniambia, bwana, tumepotelewa na mtu wetu tangu juzi Jumapili, mtoto, kama utamuona huko utushtue. Nikamwambia taarifa zenu ninazo tangia jana, lakini mpaka sasa hivi sijampata wala sijapata taarifa zozote zinazohusiana na mtu. Basi mimi nikawaacha pale, na waliokuwa wanatafuta tafuta kwenye mawe nikawaambia mrudi nyumbani, kwa sababu mimi mwenyewe nakaa karibia na ziwa, kama nitampata au nikapata taarifa zozote, kwa sababu najua kituo chenu mahali mlipo kule Bukoba Club, nitakuja niwape taarifa, uzuri usafiri ninao. Basi mimi nikatoka kule nikaja. Sasa lakini kabla ya hapo, yani asubuhi sasa, wakati na ile saa 10 naenda ziwani, nilisikia harufu wakati natoa mtumbwi hapa mwaroni. Sasa nikafikiri labda ni masamaki yaliyooza, wakati mwingine huwa yanakuja yanafikia kwenye mawe yanaletwa na upepo. Mimi nikaendelea zangu na safari. Sasa wakati nimefika sasa mahali ninapofikisha mwaro kulikuwa kuna wimbi kubwa. Sasa nikaona hapa nikifikisha mwaro mtumbwi unaweza ukapasuka, nikaamua kuhama kuelekea kwenye mwaro mwingine na sehemu ya pili. Sasa nikafikisha pale mtumbwi, nikaenda zangu nyumbani, nikarudi tena sasa kuwasiliana na wenzangu. Wakati niko pale nikamuona kijana ambaye ameniambia kwamba ukimuona ndugu yetu huko uje utupe habari. Nikamuona yule jamaa anateremka hivi mwaroni. Sasa ndo kidogo akili ikavuta kumbukumbu kwamba kuna harufu nilisikia asubuhi, au huenda labda ni ya huyo mtu, yani kama kuhisi tu. Baadaye nikasema hapana. Sasa kabla sijaendelea, ngoja kwanza nikaangalia kile kilichokuwa kinanuka pale kilikuwa ni kitu gani. Kama ni samaki bila shaka atakuwepo, nitamuona. Kama ni mtu nitamuona. Nikarudi tena kwenye mwaro wangu ninapofikia, ndo nikaja kuangalia sasa kwenye sehemu ile ambapo nilikuwa nasikiliza harufu ile. Yaani ile nafika tu hivi naona maiti iko pale. Ndo nikarudi spidi, nimekimbia nikamfuata yule kijana kwa sababu tulikuwa tufahamiani, ila ni kumfahamu tu kwa sura, kumwangalia ni basi nikamfuata, bwana wewe ndo mlikuwa mnaniambia kwamba nikipata mtu niwape taarifa? Akasema yeye ni mimi. Nikasema njoo. Nikamleta mpaka pale, nikamuonesha ninaona kuna maiti hapa. Akasema ni yeye, ni yeye kweli. Akasema yeye ni yeye. Basi ndo nikamwambia wasiliana na wenzako. Halafu mimi nikaenda zangu nyumbani. Sasa ndo na mimi nakusanyika tena kwenye tukio kama watu wengine kuangalia kinachoendelea.